Patanisho, na yule ambaye ningependa tuweze kumpatanisha ni ushabiki anasema Gidi na Ghost. Mimi naitwa Ongush Muge ambaye ana miaka 32 kutoka Busia. Lakini kwa sasa niko Mlolongo kikazi. Ningependa mnipatanishe na bibi Masi na Liaka ambaye ana miaka 28 na tumekuwa kwa ndoa kwa miaka 3 na tuko na mtoto mmoja. Nilikosana na bibi yangu mwaka wa 2022 baada ya mimi kukubali aende Saudi Arabia for 2 years na alirudi May 2024. Baada ya yeye kurudi hata akufika nyumbani kwangu, hata kwao pia. Akisikia sauti yangu kwenye simu anakata. Mimi naomba nijue msimamo wake tu, na amenipatia namba ya huyu mke wake. Okay, kwa hivyo Ongush Ongura Muge anaitwa Ongush Ongura. Kwa hivyo Ongush, tunakupigia simu ili tuweze kusikia mambo yako
Followed by the pound key.
na tuone vile
Thank you.
tunaangazia kesi yako. Kwa hivyo naomba uweze kushika simu yetu ili tuzungumze na tuone vile tunapigia mke wako ambaye unasema amerudi kutoka Saudi Arabia lakini hajarudi kwako. Sasa Ongush tena anakawia kushika simu jamani. Ama kuwa tayari. Huyu atatuchelewesha.
Acha tusubiri.
Halo.
Habari gani?
Mzee Gidi.
Umeambiwa unapigiwa patanisho na unapotea ndugu yangu. Why?
Maybe nilikuwa tu hapa hivi natafuta tu, hata niko pazuri tu.
Okay, tulia kidogo tueleze kilichotokea na tuone vile tunasaidia. Kwa hivyo unasema nini ilitokea kwa ufupi tu tafadhali.
Bwana Gidi, nilikuwa na bibi nyumbani Ushago. Nikakuja Nairobi na yeye. Na tukaona maisha imetufinya kidogo. Unanipata?
Tunakupata, tunataka kusikia kile ambacho ilitokea ili tuone vile tutakusaidia.
Ndio.
Kwa hivyo zungumza.
So tukaelewana na yeye, alikuwa na miezi 2 mimba, tukaelewana akatoa, juu alikuwa ashafanyiwa kila kitu aende Saudi, akaenda. Alipofika huko akamaliza 1 year. Hiyo 1 year akanitumia 30,000 nifanye nini? Nikajenga nyumba. Sasa juu hiyo 1 year na ilikuwa tu bado contract ya 2 years, nikasema okay, nitajenga lakini inafaa kwanza ukue karibu at least nyumba. Unajua sheria ya nyumbani, ukijenga nyumba lazima ile mchanga kwanza atupe kwa mabati. So nikatumia akili yangu nikamwambia wacha nikae na hizi pesa hadi wakati utarudi. So yeye alipokasirika akafunga simu, kila kitu, siko na access hata mpaka Facebook, kila kitu, kila mahali hatukuwa tunawasiliana. So ikaisha hivyo. After contract imeisha 2 years, sasa mimi na hiyo 40,000 nikafanya nini? Nilikuwa na pesa ingine nikaongeza, nikanunua pikipiki. So nikaendelea kuchanga changa, nilikuwa nimepanga akirudi hivi after hiyo contract ya 2 years twende na yeye tujenge nyumba permanent, sio semi permanent tena. So aliporudi nilisikia tu amerudi, lakini nikimpigia simu akisikia tu hivi anakata. Unaona? Sasa ndio maana nimetafuta njia zote, nikapita mpaka kwa mapasta. Sasa nimeona angalau leo naweza pata usaidizi kwenu, mjaribu at least anipe msimamo nione. Isipowezekana bado aniambie tu kama ni kuoa nioe. Unaona?
Okay, umeandika hapa mna mtoto, huyu mtoto yuko wapi?
Mtoto ni naye.
Wewe ndio unalea mtoto. Na amewahi kufuatilia mtoto anaendelea vipi?
Hata hapana.
Amesahau mtoto wake.
Amesahau kabisa.
Are you sure ndugu yangu ama ni story tu unanipigia hapa?
Ni hivyo, ni ukweli. Hadi saa hii.
Na watu wa kwao?
Watu wa kwao niliongea na wao. Wanasema hata yeye hawaambii, hana uwazi kwao. Unaona?
Na hivi unasema ati amerudi hapa, ulisikia wapi ama nani alikwambia?
Nilienda kwa ofisi mahali alikuwa training. Huyo agent akaniambia alirudi.
Mwezi wa 5 tarehe 12.
Mm.
Kuanzia wakati hakuweza wasiliana naye tena.
Mm. Na namba yake unasema akipiga, ukipiga?
Mimi nikipiga akisikia sauti anakata.
Mm. Okay, lakini wewe unasema kitu ilimkasirisha alikutumia hii pesa pia unasema 30,000 tena unasema 40,000, sielewi.
So nimetaka tu anipe the way forward.
Kwa hivyo unasema alikutumia 30,000 na hiyo ndio ilimkasirisha.
Hiyo nilimkasirisha.
Ilimkasirisha kivipi? Hebu eleza ndugu yangu bana. Nataka kuelewa hii story vizuri.
Aliniambia niende nikajenge nyumba semi permanent.
Mm.
So mi nikaona nilikuwa na semi permanent, so ikawa niongeze zingine nijenge permanent yenyewe sasa.
Mm.
Sasa hiyo permanent ndio ilimletea shida.
Kivipi?
Sasa aliona sikupata maagizo yake.
Mm. Haya, shikilia hapo tumtafute ili tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana, sawa?
Sawa bwana Gidi.
Okay. Kwa hivyo ningependa kumtafuta Masi
Please enter your password.
ili tusikie Masi yasemaje.
Thank you.
Tuone kama ataweza kupatana. Kwa hivyo tunamtafuta Masi. Anasema Masi akisikia tu sauti yake anakata simu.
Anakata.
Hello?
Hello.
Naongea na Masi.
Eh,
Yes, Masi, habari ya leo?
nzuri.
Masi, mimi naitwa Gidi. Hello?
Tigidi.
Yes, mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Mhm. Ehe.
Sijui kama huwa unasikiza Radio Jambo Gidi na Ghost asubuhi. Mbona unacheka Masi?
Eh, kwani nimefikia hapo?
Umeshtuka wewe ndio unapigiwa leo.
Ehe.
Sasa Masi, kuna huyu jamaa ametuma SMS hapa Radio Jambo.
Mm. Eh.
Anatuambia mlikuwa pamoja lakini kuna vile mlikosana wakati ulienda Saudia.
Eh, kabisa.
Anasema sijui kuna pesa ulimtumia ajenge lakini kama sijui ya kujenga kwa sababu sijui alikuwa anangoja kutengeneza permanent. Sijaelewa hii story yake vizuri na ndio maana nikasema acha nikupigie utuambie ni nini ilitokea haswa na kama kuna uwezekano kama mnaweza elewana.
Mm. Hakuna cha kuelewana.
Oh, hakuna cha kuelewana kwanza.
Eh, hiyo ndio kitu ya kwanza inafaa uelewe. Mtu mkishaanza kuishi na mtu kama mwelewani, hakuna mtu wa yaani, kama mtu mnakaa na yeye na hataki muendelee kwa maisha, hakuna siku utaendelea.
Mm. Mhm.
5 years mtu afikiria hata kujenga sima peke yake na ni mwanaume, huyo mnaenda naye wapi?
Mm. Mm. Mm.
Eh? Mimi nimekaa na Jerry kuanzia 2016.
Umekaa naye kutoka 2016.
Unajua ni amekutumia
Mhm.
uhusiano, lakini mimi nimekuwa nikifanya kazi ya umaid tusaidiane. Ukipea mtu pesa afanye kitu ni kukuchezea tu akili, anakuchukua kama mjinga.
Hebu ongea kwa sauti.
Wewe unaona aje hapo?
Mm.
Tukaanzia 2016 nilizaa mtoto 2019. Mtu alinisaidia tu mtoto kufikisha miezi 3 akapata pesa, sijui alipata 260,000 akatoroka kwa boma.
Mhm.
Mimi niliachwa hapo, yaani nikaa kama mtu mwenye umetoka Shakahola, umeokoa Shakahola juzi, hasina wa kunisaidia.
Mm.
Lakini sasa ni wakati nilipata hiyo chansi ya kwenda huko nje, nikaanza kumwambia juu hatuna nyumba, hatuna chochote, fanya hivi.
Mm. Mm.
Ukimpea pesa anakuambia anafanya, ukishamtumia pesa anakuzimia simu miezi 3, ukimpigia simu ati amefanyia kitu kingine. Hiyo tumtaenda wapi?
Mm. Ulimtumia pesa akazima simu yake akapotea.
Eh? Alikuwa anapotea mwezi, miezi 3.
Mm. Mm.
Akishajua nimeshatulia ndiye ananipigia simu. Huyo mnaenda naye wapi?
Mm.
Na si kitu mara ya kwanza, ni mtu wa mazoea.
Mm.
Ilikuwa ni mazoea.
Ni mazoea.
Kwa hivyo hata
Unafanya kazi kwa nyumba za watu. Unamwambia wacha tu tukijenge. Ukimtumia pesa mwanaume anakula pesa. Anakuchukua hivyo hivyo tu. Sasa wewe hapo utasahau, hata kama ni mtoto wako anafanya hivyo ili wasaidiane kwa maisha, lakini uone wakisonga mbele utafanya nini?
Ni jamaa ambaye hasaidiki.
Asaidiki na akusaidii. Akiona mimi kwa nachoka hizi kazi, bado narudi kwake. Nikirudi kwake anaona ni kama amekaa na nyanya sijui ya rafiki yake, anaona kama mzigo.
Okay, haya Masi, hebu tulia kidogo niongee na yeye. We Ongushe.
Yes, Gidi.
Unajua mimi nilianza kushuku kitambo sana. Hata Ghost ameniambia Gidi, hiyo story inakaa ikubambi. Nilijua wewe una ukora fulani. I can always tell. Eh? Ongush. Kwanza vile umepatia jina lako Ongush. Eh? Wewe umepata bibi ambaye anatia bidii maishani. Mke wa bidii.
Tafadhali, tafadhali, tafadhali Gidi. Hii ni serious case. Tafadhali Ghost, nyamaza kidogo tafadhali nijieleze.
Okay, unajieleza nini?
This is a serious case.
Tayari ulikuwa ushajieleza.
Iko hivi Gidi, iko hivi, iko hivi. Okay, nimekubali yale yote. Na hiyo wakati sinajua ujana vile inakuanga Gidi, lakini sasa imefika mahali nimejigundua, nimesave. So nilikuwa namuomba tu. Unaona? Kama nikurudi tujenge, already saa hii nimejiendeleza. Sasa niko na msimamo tafadhali. Karudi tulee mtoto tafadhali.
Okay, ongea na mke wako yuko your ex yuko hapo. Ongea na yeye.
Hello Masi. Hello. Hello?
That is the past tense.
Masi.
Past tense.
Masi, nielewe tu tafadhali. Already nilikuwa nimejipanga, hata nilikuwa nimejipanga twende home tujenge.
Kuna cha kuelewa, ulikuwa unanibeba
Saa hii nimejiendeleza, si ati nini, si ati nategemea mtu.
Hakuna cha kujenga. Sitaki. Sasa unasema wewe ujenge ghorofa, sitaki hiyo ghorofa. I don't need it.
Kwa hata mtoto huwezi taka hata kumsalimia.
Wewe mwenyewe ulikuwa unanibeba ujinga.
Okay, mtoto huwezi taka hata kumsalimia.
Huyo ni wako. Ukienda nyumbani.
Nipate chance ya mwisho tafadhali.
Na sitaki mtumie mtoto ili mwanze kunifrustrate maisha, sitaki sahi. Nilikuachia mtoto ndio tufanye nini, ndio niishi maisha yangu.
Si hivyo tafadhali Masi, si hivyo.
Sawa? Nilikuachia mtoto ndio usinisumbue ati juu nimeenda na mtoto wako. Nilikuachia.
Unajua nimepitia mpaka wapi kwa pastor lakini sipati usaidizi tafadhali.
Acha nikwambie kuna vitu zingine hata uende kwa shetani akusaidie.
Lakini tafadhali, mbona unaniambia hivyo?
Hivyo hivyo tu.
Sasa tuseme Masi, yani hiyo muda yote nimevumilia.
Huwezi ufrustrate kila siku kila siku kila siku kubeba ujinga.
Hiyo muda yote nimevumilia nikikungoja. Hiyo muda yote nimevumilia nikikungoja hadi saa hii ndo unaniambia hivyo.
Ulikuwa unanivumilia kwa nini? Mimi nilikwambia uoe, nilikwambia mapema sana.
Si ungekuwa umeniambia, hata ungekuwa already ulishaniambia.
Nilikwambia mwezi wa ngapi wa 11. Not last time, ilikuwa 2023.
Mimi sikupata ujumbe. Mimi sikupata ujumbe. Sikupata ujumbe.
Oh, kama hukupata sasa umepata. Oa. Mimi nilichoka.
Ni sawa tu, ni sawa, nimekubali sawa.
Siwezi kaa na mtu mwenye anisaidii kwa maisha. Ni kunibebanga ufala tu kila saa.
Nimekubali hata
We Ongush, Ongushe, Ongush.
unajua nilikuwa navumilia. Yes, Gidi.
Unajua hakuna kitu nauma mwanamke kama kuwa na mwanamme ambaye ajikakamui maishani. Umepata mke ambaye ni wa bidii, anakutumia hata pesa uanze kujenga kwa sababu anatia bidii, anafanya kazi. Wewe unasema ati I wanted a permanent. Permanent na una pesa. Unaanza na ile uko nayo. Eh? Unakula pesa ya mke wako, eti unasema ati nilikuwa napanga panga nitengeneze permanent. Na amekuambia anza na hii, unaanza na hiyo ambayo uko nayo kwa sasa. Alafu unamzimia simu. Unafikiri kwamba mke wako atakubali kitu kama hiyo?
Acha Gidi, ndio wacha nikuambie kitu.
Ni vibaya, ndio ni vibaya kweli.
Gidi,
Yes, Masi.
Gidi, unanisikia?
Poa sana.
Nakusikia.
Sana basi.
Mtu akitaka kusaidika hahitaji pesa mingi.
Poa sana. Ndugu yangu ba.
Sawa?
We Ongush, acha kuongea na huyo jamaa hapo kando, tunaendelea na patanisho.
Sawa.
Unasikia vile huyu jamaa is unserious.
Huyu jamaa.
Umeelewa? Umeelewa?
Ongea Masi.
Mtu akitaka usaidizi haitishangi hata mtu anaonanga, yani nikitaka kusaidia hata 500 uta appreciate, unasikia?
Kweli.
Lakini huyu nilikuwa nikimtumia hata kama 10,000, nikimwambia fanya hata kitu, hata uza tu mandizi kwa barabara, anasema sasa 10,000 nitafanya nini?
Na umemtumia 10,000.
Hii nitakula siku ngapi? Ehe. Na pia mimi niko na familia, si ati ukioleka kwa mtu sasa unasahau kwenu. Hapana. Ukimwambia okay, wacha nikutumie kama hii 15, fanyia kitu, anakwambia hata hiyo hata sijui hata imenifanyia nini, hakuna kitu.
Yaani kwa hivyo sio hii 30,000 peke yake, umekuwa ukimtumia pesa kila uchao. Ukiwa kule Saudia
We.
10,000, 15,000 hivyo hivyo.
Unamtumia na kuambia sasa hiyo pesa itanisaidia nini na hii maisha ya Kenya. Sasa unashindwa, kwani yeye tu?
Ongu.
Niko na machungu tafadhali Ghost. Ghost usicheke tafadhali, niko na machungu.
Ghost anacheka mambo yake tofauti, si ati anakucheka, anacheka mambo yake tofauti. Kwa hivyo wachana na yeye tafadhali. Ongush, mimi naweza sema kwamba you are unserious man. Na niligundua kitambo vile ulikuwa unaongea, vile unanipigia story yako, nikajua hapa kuna maneno. Na ndio mke wako anasema, anazungumza. Ni mimi ningependa sana murudiane, lakini mambo ambayo naambiwa hapa sidhani kama naweza rudisha Masi kwa hayo mambo ambayo amepitia. Unanielewa Ongush?
Gidi, nakuelewa, lakini so far saa hii vile nakwambia already nimejipanga, akitokea tu hivi kila kitu itaenda nywee.
Wewe Ongush.
Tafadhali Ghost, tafadhali, tafadhali.
Ongush, Ongush, Ongush. Hii baba yako itaenda nywe, mimi siamini.
Ni ukweli, ni ukweli.
We.
Masi, wewe ndio unajua huyu jamaa.
Unajua hiyo wakati akienda aliniacha bila chochote.
Wewe ndio unajua huyu.
Nikatafuta kazi, nikasema mimi ni mwanaume nijikakamue, nikajikakamua, nikatafuta security, nikafanya fanya, after hapo nikarudi, nikaenda shule kidogo kusomea driving, nikamaliza. So far saa hii niko barabarani. Gidi vile naongea
Oh, wewe ni driver sasa hivi unafanya kazi ya udereva eh?
saa hii.
Okay. Haya, ulikuwa unataka kujua msimamo wa Masi na Masi ndio huyu hapa.
Nilikuwa nataka nijue msimamo tu.
Haya, Masi, hebu ambia Ongush msimamo wako tukimalizia patanisho tafadhali. Time imeenda. Mwambie msimamo wako.
Nilimwambia, wacha niwaambie, mi nilimwambia wewe 2023 ilikuwa sijui Novemba ama ni Disemba aoe, akasema eh. Hapo mi nilikuwa nimeshajitoa kitambo. Unajua nikikaa nikimwambia wewe oa, hakuwa anafikiria ni joke.
2023.
Mimi ni mtu wa kuvumilia, lakini ikifikanga mahali unanibeba ujinga na kuangalia tu. Mimi sasa hivi venye namwambia hivi, najua mimi natarajia mtoto.
Ah.
We.
He.
Ui.
Ehe.
Hey.
Ui.
Ulishaolewa?
Wanasemanga aje? Someone takataka about somewhere ni treasure ama.
Someone's Ongush. Ongush.
Sawa Gidi.
Yes.
Nimesikia hata imenishia, acha nibakie tu hapo, sina lolote la kusema la kuongezea hata.
Yes, kwa sababu ulikuwa unataka kujua msimamo wa Masi na nimempatia nafasi, amekuambia msimamo wake. Asha move on, hata sasa hivi ako na mimba.
Ni sawa. Ni sawa, ni sawa. Asante.
Umekubali eh?
Nimekubali, nimekubali roho mbili, roho moja, roho moja.
Anyway, pole sana. Ni wewe ulikuwa umeileta hii patanisho na ulikuwa unataka kujua msimamo wa Masi na Masi amekuelezea msimamo wake. Pole kwa hii habari, najua kwamba labda uende imekushtua, lakini hivyo ndio mambo iko ndugu yangu. Sawa.
Sawa Gidi.
Haya, maneno ya mwisho tukimalizia patanisho tafadhali.
Mi ningetaka kumwombea mahali ameenda, ama huyu mtoto ajifungue salama, waendelee vizuri mahali yako. Sina ubaya na yeye, mi nitaendelea na mtoto na nitapata mke mwenye ananifaa niishi na yeye na tusiekane chuki, kwa sababu mimi na kwao ni karibu sana. Chuki isikuwe kwangu na kwao ama na yeye. Hata ingawaje ni makuu sana kwangu, lakini nimekubali,
Amen. Umekubali eh?
nimekubali.
Haya, asante sana. Masi, maneno ya mwisho ambayo ungependa kusema?
Mi alee tu mtoto wake hivyo tu.
Alee tu mtoto wake. Wow, okay. Haya, asanteni sana.
Na Gidi.
Asanteni sana na poleni sana kwa hayo mambo yote ambayo mnapitia pale.